Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika matangazo maalum ya Amka na BBC. Na katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Ac reverendissimum Domini decimum quartum.
waumini wa kanisa Katoliki duniani wanaendelea na shangwe kufuatia kupatikana kwa kiongozi wao mkuu Papa Leo wa 14. Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wakatoliki watoa maoni yao kuhusu papa mpya. Na katika matangazo haya maalum tunamwangazia papa mpya, kaliba yake na nyayo atakazozifuata.
Ni mtu ambaye anaheshimu mitazamo ya watu wote, hagombani lakini halegezi, lakini kanisa halitatikiswa. Na ukimtazama, nimetolea mfano wa Papa Yohana Paulo wa Pili, alikuwa hivyo.
Unasikiliza matangazo maalum ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, waumini wa kanisa Katoliki duniani wanaendelea na shangwe ya kumpata papa mpya, awali akiitwa Kardinali Robert Prevost, raia Mmarekani wa kwanza kuliongoza kanisa Katoliki. Papa Leo mwenye umri wa miaka 69 amechagua jina la Leo wa 14. Robert Prevost kaliba yake inaelezwa kuwa ni mtu mwenye msimamo wa wastani. Papa mpya alitumia miaka mingi akiwa mishonari nchini Peru na anazungumza lugha kadhaa za kimataifa. Habari ya kuwa ndiye papa mpya ilitangazwa kwa makuhani. Maelfu ya watu walikusanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro huko Vatican, takriban saa moja baada ya moshi mweupe kutoka kwenye dohani ya kanisa la Celestine, ikiashiria kwamba theluthi mbili ya makardinali walipiga kura walikubaliana kuhusu mtu atakayemrithi Papa Francis. Nasteha Mohamed anaarifu zaidi.
Kanisa la Mtakatifu Petro mjini The Vatican kuashiria kuwa zoezi la kumteua papa mpya limekamilika. Baada ya siku mbili tu ya zoezi la kumchagua papa mpya kuanza, moshi mweupe ulipaa katika anga za kanisa la Sistine na mara tu sherehe zikaanza, huku maelfu ya waumini na mahujaji waliokuwa wamefika katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro kushuhudia tukio hilo wakishangilia. Muda mfupi baadaye, walinzi wa papa nao wakaingia katika medani ya Mtakatifu Petro kwa tamasha maalum ya kumkaribisha papa mpya. Baada ya kusubiri kwa muda wa saa moja hivi, hatimaye Kardinali Dominique Mamberti alifika kwenye roshani juu ya kanisa hilo na kutangaza.
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum.
Ninawatangazia kwa furaha kuu, tunaye Papa, mtu mashuhuri na mwenye heshima zaidi, Bwana Robert Francis, kardinali wa Kanisa Takatifu la Kirumi Prevost, ambaye amechukua jina la Leo wa 14.
Na baada ya hapo shangwe na vigelegele vilitanda katika medani hiyo. Mara tu papa mpya naye akajitokeza na kujulishwa kwa dunia.
Fratelli, sorelle carissimi,
Ndugu na dada wapendwa, hii ni salamu ya kwanza ya Kristo, mchungaji mwema, ambaye alitoa maisha yake kwa ajili ya Mungu. Mimi pia ningependa salamu hii ya amani iingie mioyoni mwenu na kufikia familia zenu, watu wote, popote walipo, mataifa yote, dunia nzima. Amani iwe nawe.
a tutti i popoli, la pace sia con voi.
Kardinali Robert Francis ambaye alikuwa askofu mkuu wa Marekani sasa ndiye kiongozi mpya wa kanisa la Katoliki duniani, na kama ilivyo desturi amechagua jina la Papa Leo wa 14. Papa Robert Prevost sasa anachukua nafasi iliyoachwa na marehemu Papa Francis ambaye alifariki mwezi uliopita baada ya kuongoza kanisa la Katoliki duniani kwa muda wa miaka 12. Kwa mjibu wa Kardinali Giuseppe Versaldi, hatua ya kumchagua papa mpya kwa kura iliyopigwa mara 4 pekee imeashiria umoja ndani ya kanisa la Katoliki. Kwa mjibu wa nyaraka za makao makuu ya Papa ya Vatican, zoezi la kumchagua papa mpya lilikamilika haraka kuliko ilivyokuwa wakati wa uteuzi wa Papa Francis.
Kardinali Francis alizaliwa Septemba 14 mwaka 1955 katika eneo la Illinois katika jimbo la Chicago nchini Marekani. Mwaka 1977 alijiunga kuwa padre kwa kundi la Mtakatifu Agostino katika jimbo la Mtakatifu Louis. Tarehe 29 Agosti mwaka 1981 alitawazwa rasmi kuwa padre wa kanisa la Katoliki.
Ni Nasteha Mohamed. Tuelekee kule Vatican ambako Padre Joseph Luela, mwenyekiti wa mapadre wa Katoliki walioko Roma, ambaye pia ni mwanafunzi wa sheria nchini Italia, kwa upande wake anaanza kwa kumshukuru Mungu kwa mteule Papa Leo wa 14.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kutupatia Papa Leo wa 14 ambaye punde hivi ameweza kutambulishwa kwamba ndiyo amechaguliwa na makardinali 133 kutoka katika conclave. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ambayo watu walikuwa wanaisubiri siku zote hizi kwamba ni nani atakuwa mrithi wa Papa Francisco. Hivyo ni furaha na tunamshukuru kikubwa. Kwanza tunamwombea kwa majukumu mapya aliyokubali kuyapokea, na zaidi tuendelee kuungana kama kanisa tukimtakia matashi mema ili atuongoze na Roho Mtakatifu.
Vipi mchakato mzima ambao ulianza kwa moshi mweusi mpaka hatimaye moshi mweupe?
Moshi mweusi maanake bado haijafikia theluthi mbili ya kadiri ya sheria, lakini leo pia imekuja leo siku ya pili, sehemu ya kwanza, maanake sehemu ya kwanza siku ya pili kula zinapigwa mbili mbili, asubuhi zipigwa kula mbili, lakini tukapata moshi mweusi. Jioni hii sehemu ya pili ya jioni imepigwa kula mbili na hatimaye tumempata Papa. Kwa hiyo mchakato umekwenda kama ambavyo hatimaye katika siku hii ya pili tumeweza kumpata Papa. Ni kama ilivyokuwa kwa utangulizi wake Papa Francis, naye ilikuwa siku ya pili aliweza kupatikana. Kwa hiyo ni neema ambayo tumeweza kupata. Kumbe mchakato umekwenda kadiri ya Mungu alivyowaongoza makardinali kadiri ya muda, basi tumeweza kumpata Papa Leo wa 14.
Unazungumzia vipi papa huyo ambaye amekushapatikana ndani ya kanisa Katoliki kwa sasa na yale majukumu ambayo yanamkabili mbele yake?
Majukumu ya Papa ni kutangaza Injili, kudumisha amani na umoja duniani, kuwajali watu wote na kufanya ubinadamu uweze imarika duniani, kwani hilo ndilo la msingi kabisa, na kila mtu ajione kwamba duniani hapa ni sehemu ya kuishi na pa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Ndiye mwalimu na mfano wetu, kisha kwamba Injili inaenda, mafundisho ya kanisa na maadili.
Wengi walitarajia uwezekano kwa papa mwenye asili ya bara la Afrika. Je, ndani yenu ninyi makasisi mlikuwa na hisia ama taswira ya papa wa namna gani?
Hilo swala la hisia hauwezi ukamzuia mtu, lakini Mungu huwa anatoa kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo hapo unaona kabisa hili lilikuwa ni fumbo ambalo watu hawakuweza kujua, labda kwenye vyombo vingi vya habari Mungu anamtuma kwa wakati wake mtu sahihi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu pokea na unaona kwamba ni jambo la Mungu, sio jambo la binadamu. Kwa la binadamu lingeweza kutokea kadiri ya matarajio ya watu, lakini ni kitu ambacho Mungu alikiweka na kisha kwamba anaotuwazia Mungu ni mawazo mema, na hivyo ametuletea mchungaji mwema.
Ni Padre Joseph Luela, mwenyekiti wa mapadre wa Katoliki walioko Roma, ambaye pia ni mwanafunzi wa sheria nchini Italia. Naam, ni matangazo maalum ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sasa tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kuna wafuasi wengi wa kanisa Katoliki ili kusikia maoni yao, ambapo Mbele Chimsoshi ameandaa taarifa ifuatayo.
Nam hapa niko katika paroki kuu ya Kinshasa maarufu Notre Dame du Congo, paroki ya Askofu Fridolin Ambongo. Hapa makumi ya waumini walikuwa wakifuatilia kwa karibu kwa njia za simu moja kwa moja uchaguzi wa papa mpya huku Vatican, na baadaye jina la papa mpya lilitangazwa.
Tozwi papa sika papa yeyo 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 babimisi ye babimisi papa. Cathédrale Notre-Dame du Congo, nous recevons notre pape.
Papa Leo wa 14 amechaguliwa wakati Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imekuwa na ukosefu wa usalama miongo kadhaa sasa, na wengi hapa wanahisi papa huyu mpya atachangia pakubwa katika utafutaji wa amani nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, haswa sehemu yake ya mashariki.
Nous sommes
Kenye mimi nasema Mungu amutie nguvu Amutie ujuzi et surtout juu ya pays yetu yenye kwamo vita. Vraiment pape tunamlomba atuombee amani sana kwa Mungu. Nchi yetu iko na vurugu sana, nchi hatuna amani, nchi tuko na kufa saa yote, tunakosa amani kabisa. Tunamuomba pape wetu angalie gisi ya kutuombea Mungu juu ya paix, juu ya amani mwinchi yetu.
Mimi ni Rafael Juma Mutezi. Kwa lakini kwa papa wa mupya yenye Eklezia Katolike ya mkili muzima, kwa papa wa mupya yenye tutamulomba atusaidie tututie kimya katika nchi zetu za Afrika. Leo kama Kongomani anakufa na vita Brazzaville, Uganda, manchi karibuni ya Afrika, ni Afrika muzima iko magumu.
Ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sisi wakimbizi vita ndani ya mashariki ya Kongo, tulikuwa kuna kuchunga kabisa papa mwenye atakuwa mchaguliwa, mwenye ataendelea na hiyo kazi yenye Papa Francis alikuwa nao ya kutusimamia sisi wenye kuwa ndani ya vita, ya kusimamia watu wenye hiyo. Tulikuwa na nia ya kusema ama papa akuwe wa kutokea huku kwetu Afrika, lakini kule aliyochaguliwa ni Mungu ndiye aliyomchagua. Nahitaji kama ataendelea kwa hiyo njia yenyewe ilikuwa njia ya Papa.
Naam, kama raia wengi pia, Gerard anahisi papa mpya atawasiliana na rais wa Marekani ambaye kwa sasa ametafuta kutatua mgogoro wa mashariki, kuweka pamoja rais wa Rwanda na wa DRC. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na waumini wengi wa Katoliki.
Ni Mbele Chimsoshi. Na kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Joshua Turuka wa Tanzania anasema yuko Mbinga, Tanzania. Anasema hongereni waumini wa dini mama Katoliki kwa kupata kiongozi wa kanisa duniani. Mungu amjalie busara katika uongozi wake. Lakini Elisha Mlima yeye anasema anafuatilia matangazo ya Amka na BBC. Fikiri Dario Gakala wa Ngokolo, Shinyanga, Tanzania anasema hongera kwa kanisa Katoliki kumpata papa mpya. Masanja Kuyanja msanii anasema hongera waumini wa Katoliki kwa kumpata papa mpya. Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania, pongezi kwa Leo wa 14 kwa kuchaguliwa kushika nafasi ya juu katika kanisa Katoliki duniani. Naam, tukisonga mbele kuhusiana na kuchaguliwa kwa papa mpya, Evelyn Malisa Ntenga ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania ambaye pia ni rais wa wanawake wa Katoliki barani Afrika. Kwa nafasi yake ameupokea ujio wa Papa Leo wa 14.
Ninaungana na kanisa lote na dunia niseme kwa ujumla, maana najua Baba Mtakatifu si kwa ajili ya kanisa takatifu Katoliki peke yake, lakini ni kwa ajili ya dunia nzima. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Tumekuwa kwenye kipindi cha maombolezo ya matumaini, lakini na kusali. Wengi walikuwa wanaendelea kusali rozari toka makardinali walipoingia conclave jana, na tunaposikia leo kwamba zoezi limekamilika na tumempata Baba Mtakatifu, tunamshukuru Mungu. Ni sala yetu kwamba kazi aliyokuwa ameianza Baba Mtakatifu Francis ya kuliunganisha kanisa kupitia safari ya sinodi basi iendelee. Mwisho wa siku tunalolitazama sisi ni kutazama ulimwengu kama kanisa moja la Kristo. Ni matumaini yetu sisi kwa upande wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani, tunaendelea kusali na kuamini kwamba pengine Baba naye ataendeleza juhudi ambazo alikuwa amezianza Baba Mtakatifu kwa kuendelea kuwapa wanawake nafasi za uongozi na nafasi za juu ndani ya kanisa Katoliki.
Kwenu ninyi papa aliyepita mlikuwa mnashirikiana naye vipi, ama alikuwa anautambua utume wenu kupitia chama chenu cha kitume WAWATA kwa namna gani?
Tumefanya naye kazi kwa karibu sana, na niseme kwa bahati nzuri, mimi binafsi nimepata nafasi ya kukutana na Baba Mtakatifu mara tatu kwa miaka mitatu tofauti, 2019, 2023 na 24 pia. Na mara zote tunapokaa hata kutengeneza vipaumbele vya umoja wetu wa wanawake wa Katoliki duniani, Baba ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mara zote tulipokutana naye alizungumza na sisi, alitutia moyo, alituelekeza yale ambayo angependa tuyasimamie kama vipaumbele vya kanisa, nafasi ya mwanamke. Na kwa mara ya mwisho tulipokutana naye, mambo makubwa aliyozungumzia ni pamoja na nafasi yetu ndani ya kanisa. Na nakumbuka 2023 alitamka kabisa akasema, kanisa bila mwanamke ni ukiwa na utupu, na akasema anautambua wajibu tunaofanya ndani ya kanisa Na akasisitiza tuendelee kufanya kazi hasa kuwaangalia wale waliosukumizwa pembezoni. Kwa mara zote tunachokifanya ni pamoja na hata kama hatutakutana naye moja kwa moja, lakini walioko chini yake wamekuwa wakituelekeza yale ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa Baba Mtakatifu aliyetangulia, kwa kweli alifanya kazi kwa karibu sana na Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani.
Matarajio yenu kwake Papa Leo wa 14 ni yepi?
Kwetu sisi tunaendelea kumwombea. Ndo kwanza amepokea hiyo nafasi ya kuwa halifa wa Mtakatifu Petro. Si kazi nyepesi. Changamoto tulizo nazo kwa sasa ni nyingi. Kuna vita kila mahali, tunasikia kuna migogoro kila mahali. Ombi letu na sala yetu kwa Mungu ni kuendelea kuomba Mungu aendelee kumwangazia yeye kama halifa wa Mtakatifu Petro, aweze kuunganisha tena ulimwengu, aweze kuwa sehemu ya kutafuta amani ya ulimwengu. Ile ambayo tulikuwa tumeona yameanza kufanyiwa kazi, suala la mazingira, nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa. Baba Mtakatifu Francisco aliyetangulia alisema kabisa kwamba nafasi yetu ndani ya kanisa ilikuwa pengine haijatambuliwa ipasavyo.
Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wanawake wa Katoliki Tanzania, ambaye pia ni rais wa wanawake wa Katoliki barani Afrika. Habari kuu asubuhi ya leo ikiwa ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika ya Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Waumini wa Katoliki duniani wanaendelea na shangwe kufuatia kupatikana kwa kiongozi wao mkuu Papa Leo wa 14. Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wakatoliki watoa maoni yao kumhusu papa mpya. Na katika matangazo haya maalum tunamwangazia papa mpya, kaliba yake na nyayo atakazozifuata. Naam, haya ni matangazo maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na basi tukiangazia uteuzi wa papa na mengi mengineyo yanayojiri, tumtazame Margaret Kioi, mlei Mkatoliki. Anaeleza furaha ya kumpata kiongozi, ingawa anaeleza namna kanisa lilivyopitia kipindi cha mpito baada ya maadhimisho ya kufufuka kwa Yesu Kristo, yaani Pasaka, na kifo cha Papa Francisco.
Kama Mkatoliki kwa kweli nimefurahi sana kupatikana kwa Baba Mtakatifu mpya. Hili wiki kuanzia Jumatatu ya Pasaka ilikuwa wiki la huzuni, majonzi, lakini pia kusali sana kwa ajili ya tukio hili la kupata kiongozi mpya. Toka jana kanisa lilikuwa kwenye kusali kwa ajili ya upatikanaji wa huyu Papa. Mimi binafsi sikutarajia, hasa kutokana na wale washiriki wa kupiga kura walikuwa wanatoka nchi mbalimbali, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya muda mfupi tumeweza kubahatika kumpata Baba Mtakatifu mpya. Tunamshukuru sana Mungu.
Kulikuwa na hisia za kupata papa kutoka Afrika na sasa matokeo yamekuwa tofauti. Angetoka Afrika au kutotoka Afrika, kwako wewe inabadilisha maana yoyote kwamba papa ni papa, au hisia zako zimekaaje hapo?
Binafsi hapana, kwa sababu hili swala ni la kiimani, sio swala la rangi, bara. Hili ni swala la imani, na uchaguzi ule unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kwa sisi Wakatoliki wengi hatukutaka hata kubashiri nani atakuwa papa. Zaidi sana tulizama kwenye sala tukimwomba Mungu atuletee yule ambaye atatuongoza kiimani zaidi kuliko kusema ametoka Ulaya, Marekani au bara la Afrika. Kwetu sisi ni kiongozi, mchunga roho zetu, mtoa ufafanuzi wa mwisho, halifa wa Petro. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tayari kile kiti kimepata mrithi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam, wakati wa ukimya, majonzi na sala, kuto kuwepo kwa papa na hatimaye mchakato ukiwa unaendelea na kupatikana kwake, hisia zako zilikuwaje? Ulikuwa na matumaini ama ulikuwa unaona hali ikoje, mambo yakoje ndani ya kanisa kwamba hatuna mchungaji na hatimaye tunampata, unajisikiaje?
Kwa kweli ni furaha kwa sababu kulikuwa na ombwe ndani ya mioyo yetu sisi Wakatoliki. Baba Mtakatifu anapoondoka tunakuwa katika hali Kukosa kichwa cha familia. Wakatoliki nikikosa kiongozi mkuu kunakuwa na kutikisika, lakini tunamshukuru Mungu katika imani tukawa bado tuna mshikamano, hakukuwa na utengano. Na kama umeangalia jinsi watu ghafla baada ya kuona moshi mweupe walivyokusanyika katika ule mji, na hata sisi wenyewe tulivyoambiwa tu jamani kuna papa, bado tumeweza kupata furaha kubwa na kushangilia, ingawa tulikuwa bado hatujajua ni nani. Kwa hiyo kwetu sisi Wakatoliki kiongozi ni kiongozi bila kujalisha wa aina gani na ametoka wapi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu katika misingi ya Katoliki lazima kuwe na Baba Mtakatifu, na Baba Mtakatifu ndiyo nguzo ya kanisa na ndiye halifa wa Petro. Kwa hiyo tunafurahi na kumtukuza Mungu na kushangilia katika utakatifu.
Margaret, unatarajia nini kutoka kwa Papa Leo wa 14?
Binafsi Mkatoliki natarajia yale ambayo tunayo kanisani katika imani yapate mwendelezo.
Margaret Kioi, mlei Mkatoliki kutoka parokia Mtakatifu Peter Clavery, Dar es Salaam, anahitimisha mazungumzo nami. Naam, ili kumwangazia zaidi papa mpya, awali nimezungumza na Bernard Mukasa ambaye ni mwalimu wa kwaya, pia mchambuzi wa masuala ya kanisa Katoliki.
Kwanza ni furaha kubwa kwa kanisa kumpata Papa, na kwa sababu pia mchakato wake umekwenda vizuri. Ni bahati kwamba tumehitimisha, kanisa limehitimisha zoezi hili katika muda mfupi, lakini katika hali ya masikilizano sana. Hali inaweza wakati mwingine na ingeweza kuwa ya mashaka mashaka au ya mivutano mivutano, kwa sababu kanisa ni la Mungu, Kristo ndiye kichwa cha kanisa, lakini waamini ni wanadamu ambao tuna zile hisia, hulka na vionjo vyote vya kibinadamu. Kwa hiyo kuna mitazamo kama tulivyokuwa tunasikia, Papa mara nyingi anatoka bara fulani, hajatoka bara fulani, lakini mlengo kwamba papa aliyepita alikuwa na mlengo huu, huyu atakuwa mlengo gani, na hata niseme msukumo kutoka nje ya kanisa, kwa sababu kanisa hili linasafiri, liko ulimwenguni, kwa hiyo linaishi na walimwengu wengine na malimwengu mengine. Kwa hiyo kuna msukumo kutoka nje ya kanisa pia ambao nao huwa unakuwepo kwenye nafasi hiyo ya papa, na kipekee kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, wako ambao watatamani papa aje mwenye mlengo unaoruhusu jambo hili, aje mwenye mlengo usioruhusu hili na kadhalika. Kwa tunashukuru Mungu kwamba mchakato umeisha kwa amani na utulivu, lakini kwa maoni yangu tumepata papa ambaye katika ningesema kama ni kupokezana kwa namna za upapa, kumekuwa na upokezanaji mzuri sana kwa mapapa, niseme hawa wanne sasa, huyu Papa Leo wa 14 na Papa Francis, Papa Benedikto wa 16 na Papa Yohana Paulo wa pili, kwa maana ya kwamba Papa Yohana Paulo wa pili alikuwa papa mwenye mlengo wa kati. Huwezi kumuita moja kwa moja mliberali, lakini huwezi kumuita tunasemaje yule mhafidhina. Papa Benedikto wa 16 alikuwa mwenye mlengo wa kihafidhina moja kwa moja, unamuona. Papa Francis alitafsirika papa mwenye mlengo wa kiliberali moja kwa moja, unamuona. Sasa huyu anakuja ambaye ukimtazama historia yake, lakini ukasikiliza hata hotuba yake ya kwanza kabisa hii fupi baada ya baraka kuu, unamuona kabisa kwamba tumepata papa mwingine mwenye mlengo wa kati ambaye kwangu mimi naona kama inalisaidia kanisa kupumua. Kila tunapobadilisha ile milengo inasaidia. Kama mahala fulani palikuwa panahitaji kuimarika zaidi, panaimarika kwa kipindi cha papa mwenye mlengo huo, alafu akija mwingine panaimarika pale pengine. Kwa hiyo kwa ujumla, nafurahi, tunamshukuru Mungu na Tutarajie mwendo mwingine mzuri tu na mwema wa kanisa.
Ukitazama mrengo huo wa kati, kwa maana hiyo kanisa litarajie nini, ama waamini wanaposikia mrengo wa kati waelewe nini na tutarajie nini katika kanisa? Kwa sababu hapo kati tulijiona kama tunataka kugawanyika kutokana na misimamo ya Papa aliyelala.
Kwa mlengo wa kati tutarajie kanisa ambalo linakuwa, kanisa ni moja, tayari ni moja kwa asili yake na kwa jinsi lilivyo na hata kwa mpango wa aliyelianzisha mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hapa katikati unakumbuka Yesu Kristo mwenyewe alisema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hakusema haitakuwepo, kuwepo inakuwepo. Lazima Ibilisi naye ajaribu hivi na vile. Kwa hiyo kuna wakati anajaribu kutikisa ule umoja. Lakini tunapokuwa na papa wa mlengo wa kati, tunatarajia kanisa moja zaidi. Tunatarajia kanisa ambalo masikilizano yanaongezeka zaidi, kwa sababu ukimtazama huyu Papa Leo wa 14 ni mtu ambaye anaheshimu mitazamo ya watu wote, lakini anaheshimu misingi ya kanisa na mafundisho ya kanisa. Mtazamo unabaki mtazamo. Kwa hiyo pale ambapo huu mtazamo unaweza kuchukuliwa ama wote au sehemu ya huo mtazamo katika kufanya misingi ya kanisa na mafundisho ya kanisa vifanye kwa namna bora zaidi, anasikiliza. Na lakini pale ambapo mtazamo unajaribu kama kugusa, kuweka matundu, kutengeneza namna fulani ya matobo kwenye misingi ya kanisa na mafundisho ya kanisa, atakurudisha tu kwamba mwisho wa siku hili jukwaa tunalo taka kujadili jambo hili ni jukwaa la kanisa ambalo liko kwenye misingi 1, 2, 3. Kwa hiyo misingi ibaki misingi, haya mengine yawe ya kujenga juu ya msingi. Kwa hiyo ana balance kote, ataheshimu mtazamo, lakini kanisa halitatikiswa. Kwa hiyo yale mambo ya mijadala ya mapadri wa kike kwamba kutokuwa na mapadri wa kike ni ubaguzi wa jinsia, yasitarajiwe hiyo mijadala, kwa sababu hoja za kwa nini iko hivyo zinaanzia huko nyuma. Kwa nini Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu aliyeumba hizo jinsia, kwa nini mitume wake aliteua wa jinsi moja na kadhalika. Kwa hiyo hoja za namna hiyo zisitarajiwe kupewa nafasi ya kujadiliwa sana. Hoja za Mungu aliumba kwamba mahusiano ni ya mwanaume na mwanamke kama mnataka kuzaa, lakini kwamba tunaweza kufumba macho yakiwa wala zisitarajiwe kabisa. Lakini haina maana kwamba atakuwa mkorofi, kwa sababu sio hulka yake, mkorofi wa kusema sasa funga kinywa, kugombana. Hagombani, lakini halegezi. Ndio faida yake. Na ukimtazama, nimetolea mfano wa Papa Yohana Paulo wa Pili, alikuwa hivyo. Hakuna mahara Yohana Paulo wa Pili ulimuona kama ni mgomvi, lakini hakuna mahala kutokuwa kwake mgomvi kulisababisha kanisa litoke kwenye mwelekeo wake au lionekane kutaka kutoka kwenye mwelekeo wake.
Bernard Mukasa, mwalimu wa kwaya pia mchambuzi wa masuala ya kanisa Katoliki, anahitimisha mazungumzo nami kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC. Tena kamoja, Amri Mahwa, Urambo, Tabora ndiko aliko, anasema hongera kwa uchaguzi wa papa mpya, awe kiongozi mzuri. Lakini Prochestesha wa Majengo, Moshi, Kilimanjaro, anasema Tanzania tuko pamoja mida hii. Lakini vilevile nikimtazama Joshua Turuka wa Tanzania anasema yuko Mbinga, hongera waumini wa dini ya Kikatoliki kwa kumpata kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Mwenyezi Mungu amjalie busara katika uongozi wake. Na